Hivi unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia vyakula vilivyopitwa na wakati.
Yaani ku expire.
Yeah.
Je, ni kweli kwamba baadhi ya maduka vinauza vyakula vilivyopitwa na wakati? Ama vyakula vya kopo tunachekigi tukinunua maziwa haya kwamba yame expire, au Watanzania hatuna tamaduni hiyo na tunakula sumu bila kujua? Mzee,
Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wananunua bidhaa bila kuangalia expire date yake kwamba inakuwa ni lini. Lakini mimi kwa upande wangu nikienda dukani kununua bidhaa kama ya chakula lazima niangalie ina expire muda gani.
Kila wakati, Hata juisi ukinywa mtaani umenunua labda packet,
Kila wakati. Ya, inaonyesha pale chini.
Kwa kweli sina tabia ya kuweza kuwa nakagua chakula ninachokwenda kununua dukani au sokoni. Bidhaa yoyote huwa nachukua tu naweka basi.
Si kila kitu utaenda kununua ambacho kitakuwa kimeandikwa pale expiry date yake. Kwa mfano umeenda umechukua unga ule, unga wa kupima ule, hakuna mahali umeandikwa kama ume expire. So TBS lazima iwe inawajibika kuhamasisha umma.
Hapa ndipo mahali pa kuwa makini kwamba serikali yetu ijaribu kuona ni namna gani ambavyo panaweza pakawa na ushirikiano mzuri zaidi kati ya wananchi na serikali, na hasa kitengo kile kinachohusiana na rushwa, kwamba kama endapo rushwa itaruhusiwa kuwepo katika kitengo cha TBS kinachohakiki vyakula, kwa kweli hasara kubwa italipata taifa, na hasa inayohusu uhai wa mtu.
Tushushe watu alafu mada inaendelea. Watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea. Tunazungumzia vyakula vinavyo expire.
Wenye maduka wengi huwa wazingatii kitu kama hicho, na wanunuzi tumezoea Watanzania, ukikuta kitu dukani halali yako,
Halali yako.
Unanunua tu, ikitokea tatizo ndo unagundua, ah, kumbe hiki kitu labda kilikuwa na matatizo fulani.
Ni kweli, kwanza Watanzania wengi wauzaji maduka hawana ile utaratibu wa kuangalia vitu ambavyo vime expire wakaacha kuuza na wauze vile ambavyo ni vipya. Kwa hiyo pia kwa upande mwingine ni kwamba na sisi wanunuzi pia hatuna ile kawaida ya tunapokwenda dukani tukinunua kitu tuangalie kama kina expire au.
Mfumo wetu tokea mwanzo tulikuwa hatuna tabia hiyo ya kucheki bidhaa zilizokuwa, na mara nyingi tulikuwa mazao, yani vyakula vyetu vingi tulikuwa tunategemea kutoka mashambani.
Kuna madhara gani hivi vitu kaka umewahi kushuhudia?
Madhara yapo, sababu unaponunua kitu kwamba huna uhakika nacho kwamba hiki ni kime expire, lazima labda kama maziwa unaweza ukanywa, labda ukatoka na pale ukaenda nyumbani, labda leo utumbo likawa linauma.
Ukirudisha inakuwaje? Wanapokea wale wauza duka?
Baadhi wengine wanapokea na wanakubadilishia, wengine waga hapokei.
Sasa tuone maoni ya watu mtaani, wana yapi ya kusema.
Kweli baadhi ya vifaa vya madukani, supermarket mfano, vimeharibika.
Kuna brother zangu mmoja alishawahi kwenda supermarket fulani, siwezi kuitaja lakini itakuwa ishajielewa ni supermarket ipi. Sasa ile supermarket alinunua maziwa yalikuwa kama 15 hivi. Yale maziwa ikabidi yeye afungue anywe, ateste kusikia ladha, yeye akakuta ile ladha maziwa yameharibika. Sasa kile kitendo inakuwa yani vitu vinaharibika pasipo watu kutarajia.
Watu ambao wanauza vyakula ambavyo vimesha expire wanatakiwa kwamba wakiona kama muda wako ushaisha ule muda wa expire, si ndio? Inatakiwa viondoe.
Sasa vitu vimesha expire, lakini watu wanauza hivyo hivyo kwa niaba ya kukidhi mahitaji yao.
Maoni ya mtaani meyapata, sasa mada inaendelea.
Nafikiri tunapogundua ya kwamba mtu fulani anauza vyakula ambavyo vimepitwa na wakati, ni vyema tukamripoti, kwa sababu si vyema sana kuwa na siri katika vitu ambavyo vyaweza kutuangamiza.
Serikali, TBS, wananchi ambao wamcheki, wauzaji, nani alaumiwe?
Mimi naona ilaumiwe makampuni na serikali.
Kwa nini na kwa nini?
Kwa sababu serikali yenyewe ndio inabidi ithibitishe vile vitu kama ni havijapitwa na wakati, yani havijapoteza muda wake ule, ndio vitumiwe na jamii nzima, labda niseme hivyo.
Jamii ina jukumu lolote katika hili?
Kama jamii au wananchi, ninapofika dukani kuona ya kwamba ninachukua kitu ambacho ni kwa ajili ya afya yangu, sasa je, hiki chakula kime expire au bado kingali kinafaa kutumika, na ndipo niweze kukilipia na kuchukua.
Tumefika kwenye kituo, tushushe watu, alafu mada iendelee.
Watu wameshuka, watu wamepanda, na kipindi cha Dada kinaendelea. Watanzania wanaendelea kudadavua masuala yanayohusu maisha yao, na swala tunazungumzia leo ni swala la vyakula ku expire kwenye maduka yetu haya, kwa Mangi, kwa Mpemba, yale vitu tunavyonunua. Wakati mwingine unafika nyumbani usiku tumbo ngwara ngwara ngwara. Mzee, wewe hujakutwa na tatizo la afya baada ya kula kitu chenye sumu, sio chenye, yani kilicho expire?
Nishakutwa zaidi ya mara tatu.
Ehe, hebu elezea na ni nini hicho ulichukua na ulinunua wapi?
Nilichukua maziwa ya Tanga Fresh haya, nikijua kwamba labda ni maziwa safi kwa sababu yamepitishwa kwenye viwanda na tayari nani ana udhibitisho kabisa wa TBS. Basi mimi nikajua kitu salama, lakini baada ya kukitumia madhara nikayaona, tumbo likanisumbua, nilikaa zaidi ya wiki ninahangaika na ilibidi pakiti moja
No. Paketi moja ilikulaza wiki.
Yalikuwa yamebadilika kuwa mtindi.
na kwa hiyo ni kweli
Aha. Sasa hapo hapo kabla tujaendelea, kwa sababu nao wajanja na wanajilinda, hatuwezi kusema vibaya kwa sababu tukuona hiyo packet, lakini je, ilikuwa ina expiry date? Tarehe ya kuharibika ulisoma?
ile muda nilisoma nikaona muda bado. Sasa
Hii ni tatizo sana Uswahilini kwenye maduka yetu, vitu ku expire na sisi kumumunya tu na kula.
na kweli ni tatizo kubwa kiasi kwamba, lakini mimi nashindwa kujua kwa sababu gani unaweza ukakuta kitu muda wake bado haujaisha, lakini sasa ukishakitumia kinakuwa na madhara. Hapo ndo sijajua kutakuwa na matatizo gani zaidi ya nani.
Kwa hiyo inawezekana hata ile tarehe nao wanacheza nayo.
Mi kitu nilichokiamini ni hicho.
Serikali imeshaanzisha taasisi ambazo zinashughulikia hivyo vitu. Maana kuna TBS ambao nao wana maabara nzuri tu na kuna mkemia. Nafikiri hao wote wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Lakini sasa inapotokea vitu kama hiyo, unajua sijui kama ni kweli kwamba kila batch ya product inayotoka inaangaliwa. Inawezekana wanaweza kawa wanafanya sampling labda baada ya wiki
Wanachukua carton moja, test test,
wana test. Lakini pia Wahindi wanachiti sana. Inawezekana kabisa kwenye hizi product kama ambazo mnazungumzia kama maziwa, na sijui viwanda vinamilikiwa na kina nani. Kama ni wale, inawezekana wakati wale wataalamu ambao wamewekwa na serikali wanakuwa siku hiyo wakipeleka ile sample, wanapeleka ile sample nzuri, lakini huku nyuma huku, kwa sababu hakuna mtu ambaye anasimama pale kama askari kama anavyosimamia magari humu njiani, inawezekana sasa huko nyuma ndo mambo ya Kiswahili yanaendelea, mtaumizwa kwa sababu yeye anajua hawezi kutumia kile kitu.
wanapeka sample nzuri cream.
Lakini kwa sababu sasa sisi tukishaona na inavyotangazia serikali, ukiona hii nembo jua uko salama, nembo ya TBS.
Lakini jamani, mpaka soda zinakuwa flat. Hata soda hizi tunazokunywa unakuta mtu haina gesi, imekaa kama maji ya kisima. Mimi nakunywaga Sprite. Kwa hiyo sasa unakuta imekaa ni haiko alive, haina kama ile gas ile wanawekaga ile ya kuchangamsha. Sasa hapo je, jukumu la mwananchi liko wapi? Tufanye nini? Kwa sababu inaonekana tunakula vitu vingi.
Hivi vitu inatakiwa kuanza na mtu mmoja mmoja. Inatakiwa sisi sasa, inabidi ukubali kupoteza muda wako au sacrifice kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili ya uhai wako. Yes.
Unaona, ukishindwa kufanya hivyo tutakuwa tunaugulia tu.